Naam, picha za moja kwa moja David Kimosop akiwa anatoka baada ya kuweza kuzuiliwa katika uwanja wa ndege akiwa anaingia katika gari. Bila shaka ameweza kuandikisha taarifa na maafisa wa polisi. Kumbuka kwamba ni miongoni mwa wale ambao wanaandamwa kuhusiana na ule ufisadi ambao unazunguka mabwawa yale ya Kamworor, ambao kwa kweli ameweza kuwakuta wengi kabisa wakiweza kusimamishwa kazi kwa muda, ikiwa ni Arror na Kimwarer. Anaweza kuchukuliwa hapo katika uwanja wa ndege wa JKIA katika kile kituo cha polisi. Amekamatwa asubuhi ya leo akiwa anatokea Congo. Kumbuka ni miongoni mwa waziri wa fedha Henry Rotich ambaye pia vilevile aliweza kufikishwa kizimbani na akaweza kukana mashtaka 10 yote yanayohusiana na ufisadi, hususan yanayofungamana nayo mabwawa mawili ya Arror na Kimwarer, na akaweza kuachiliwa kwa dhamana akiwa na wengine wengi. Na tutakuwa tunapata yakini kutokana na maafisa wale wa polisi na ile tume ya kupambana na ufisadi, na pia vile vile kauli kutokana kwa DCI, bila kuweza kusahau ofisi ile ya mwendesha mashtaka mkuu Noordin Haji. Watakuwa wanatueleza mengi kuhusiana na hatua za kuchukuliwa na kilichojiri. Ni kwamba ameweza kuachiliwa, ameweza kuandika ripoti na kuweza kuachiliwa kwenda zake nyumbani, ama anatakana kuweza kuripoti mahali pengine, yote ataweza kuyafuata, lakini ndio akiondoka na gari. Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ustawi wa Kerio Valley David Kimosop alikamatwa asubuhi na hivi sasa kama unavyoona kidogo anavuta pumzi ya hewa safi akiwa anaondoka, lakini anachokifahamu zaidi yeye si atukifahamu.